Piga kelele, piga kelele, haya, piga kelele, piga kelele, rudi kuzimu, rudi kuzimu, achilia uzao wake, achilia uzao wake, achilia watoto wake, mnatesa watoto wake. Bwana, umesema njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ee Bwana, nimeleta mizigo yangu mbele zako, ninahitaji unipumzishe, iwe mizigo ya magonjwa, mizigo ya mauti, mizigo ya umasikini, mizigo ya vifungo vya kila aina nilivyofungwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, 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 ninaachilia damu yako, ninaiomba damu yako ikashuke sasa. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kila kifungo kilichofunga maisha yangu, roho yangu, iwe kifungo cha dhambi, dhambi na mateso, roho za giza, laana za ukoo zikaniachie kwa jina la Yesu. Kila pepo iliyokamata maisha yangu, roho ya mauti, majini maaba, ndoto za kuzimu, na zikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ndoto chafu, kila ndoto chafu yake ninamtenga na mauti na ndoto zote za kuzimu anazoota, ndoto chafu, ufahamu wake ninaurejesha. Hawapo shuleni, mmekamata ufahamu wake ili asifanye vizuri, ili asifanikiwe shuleni. Mmekamata ufahamu, ndio, naona ufahamu wake umeshikiliwa, ufahamu wake umeshikiliwa, ufahamu wake umeshikiliwa. Hiyo mizimu ya ukoo, hamtazuia mafanikio ya binti huyu, hawatazuia mafanikio ya binti huyu kuanzia sasa. Mama yake yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Hebu msaidieni mtoto mama yake huyu. Nasikia nimwombee tumboni kwa njia ya mtoto huyu, kupitia mtoto huyu. Mtoto huyu ameshachukuliwa ufahamu, ameshachukuliwa ufahamu, ufahamu wake umepelekwa kuzimu. Njoo hapa mama, njoo, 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 njoo. Rapas, kamata tumboni, kamata tumboni. Si mtoto wako huwa anasumbuliwa na nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamtoa Jetruda kwenye malango ya giza kupitia tumbo la mama huyu. Jetruda likopelekwa kwenye malango ya kuzimu. Haya, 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 ninamtoa kuzimu kwenye malango ya giza ulikompeleka mtoto huyu, na kila agano lililoko ndani yake, na kila agano, kamata tumboni. Rabas, rabas, ninalifungua tumbo la mama huyu. Kisha Jetruda ninamtoa kwenye agano la kuzimu kupitia mama huyu, ninamfungua kila agano. Haya, kila agano, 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 kila agano la giza lilokaa kwenye tumbo la uzazi wa mama huyu, uzazi wa mama huyu, uzazi wa mama huyu. Haya, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Haya, piga kelele, piga kelele. Rudi kuzimu, rudi kuzimu. Achilia uzao wake, achilia uzao wake, achilia watoto wake. Mnatesa watoto wake, mmekamata. Kuna kizazi chake kishachukuliwa, kishachukuliwa, kishachukuliwa kizazi chake. Leta maiki, watasema, watasema leo, leo ndio mwisho, ndio leo amenaswa. Watasema, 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 nani atusaidie maiki? Nani atusaidie maiki? Jamani, msaidieni. Nani atusaidie hapa? Hatuna wanaume. Mungu atusaidie. Ya Ravos. Hatuna wanaume, tungekuwa na wanaume toa hivi vitu wataumia. Jesus. Inasemeshwa mtoto huyo amefungwa kupitia mama yake. Rabas, sogea kule, sogea kule, sogea huko. Sogea huko watoto, sogea, sogea. Sogea. Lazima afunguliwe mama huyu. Toka, toka. Lazima afunguliwe. Utasema wewe ni nani? Rabas. Na maisha yake, nafsi yake inaitwa kuzimu. Tunamfungua na kumweka huru. Hakuna magonjwa ya mauti ndani yake. Hakuna mapepo wala majini katika jina la Yesu Kristo. Awe hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Namweka, namtenga binti huyu na kuzimu. Kila pepo aliyekaa ndani yake. Haya, anza kuondoka. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Anza kuondoka, anza kuondoka. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kupiga kelele. Haya, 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 haya. Rudi kuzimu. Kwa nini unamtesa binti huyu? Kwa nini unamtesa? Unataka kumtumikisha? Kwa nini unamtesa?
Kwa nini unamtesa? Fungua kinywa, tamka. Haya, kwa nini unamtesa? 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 Leo mtasema, leo mtasema. Mtasema leo kwa nini mnamtesa? Weka mic hapo, weka mic. Weka mic hapo, weka mic, weka mic waseme. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Mnamtaka nini? Mnataka kufanya nini? Eh? Mnataka kufanya nini? Mnamtumikisha? Eh? Eh? Mnamtumikisha? Wewe kwa makini. Mnamtumikisha? Eh? Kwenye nini? Kwenye nini? Mnamtumikisha kwenye nini? Kwenye nini? Mnazini naye. Mnazini naye. Mnazini naye. Majini baba. Majini baba au kwenye uchawi. Nguvu za giza. Haya, haya, out to the mighty name of Jesus. Rudi kuzimu. Haya, mwachie binti huyu, mwachie. Achie maisha yake. Achie maisha yake. Haya, piga kelele. Toka tumboni, kamata tumboni, kamata tumboni. Kuna vitu ulimlisha. Kuna vitu umemlisha, kuna vitu umemlisha. Kuna vitu umemlisha kwenye tumbo. Kuna vitu umemlisha. Weka maiki wewe. Piga kelele. Baba, ndoa ya kuzimu, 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 ndoa ya kuzimu. Haya, kwenye tumbo, vyakula vya kichawi mlivyomlisha. Haya, tapika, tapika, tapika. Toa uchafu wote, toa uchafu, toa uchafu, toa uchafu, toa uchafu kwenye tumbo, toa uchafu kwenye tumbo, toa uchafu kwenye tumbo. Kila mlichomlisha, moto unapita tumboni. Haya, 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 haya. Tapikisha, tapikisha. Muombee uchafu kwenye tumbo, kwenye tumbo uchafu wote uliomwekea. Sogea. Kama hujaguswa sogea hapa. Kama hujaguswa sogea hapa. Endelea kumwombea, endelea kumwombea. Kamata tumbo. Kuna vitu ameshamlisha tumboni. Kuna vitu ameshamlisha tumboni. Kama hujaguswa sogea. Nani hujaguswa? Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu na kizazi chake amekipeleka wapi? Kizazi chake amekipeleka wapi? Eh? Amepeleka wapi kizazi chake? Kwa nini mtesa mama huyu? Kwa nini mmefunga mtoto huyu Jetruda? Kwa nini mmemfunga? Mmempeleka wapi? Mmempeleka wapi? Mmempeleka wapi?
Kwa jina la Yesu.
Mmempeleka wapi?
Haya.
Piga kelele.
Nina kwa
Haya. Fungua kinywa, tamka kwa jina la Yesu, tamka. Mmempeleka wapi mtoto wake? Huyu mtoto mmempeleka wapi? Mtoto mmempeleka wapi? Kamata tumboni, kamata tumboni. Hawataki kusema na wateketeza leo kwa moto. Kamata tumboni, kamata tumboni, kamata tumboni. Haya, napitisha moto kwenye tumbo, napitisha moto kwenye tumbo, napitisha moto kwenye tumbo, na kila agano mliloweka ndani yake, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, nalivunja hilo agano lililokamata na kile kizazi, ninakamata kizazi chake nilichochukua kuanzia sasa na kirejesha.
Napitisha moto.
Inafungua tumbo la mama huyu, moto unapita ndani yake, watoto wote wanapita kwenye tumbo hili na wafungua na watoa kwenye agano la giza na mauti, na nafsi zao zitapeleka kuzimu na zirejeshe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi. Mbona mnashangaa? Sogea hapa, sogea, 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 sogea. Tumikisha namtumikisha kama agent katika malango ya giza. Haya, kwanza sasa, hiyo nafsi, hiyo roho iliyoshikilia roho yake ninaitoa kuzimu kwenye lango la saba, bahari ya saba, bahari ya saba mlikopeleka. Haya, bahari ya saba, bahari ya saba, anatoka, roho yake inatoka, roho yake inatoka. Na hilo lango la ndoto, lango la ndoto, lango la ndoto, ninakamata lango la ndoto, lango la ndoto, zile ndoto chafu za majini mahaba, na kila ndoa, kila ndoa ya kuzimu, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, naifuta kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa. Haya, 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 out in the mighty name of Jesus. Leta kidole hichi. Rabas. Ndoa zote za majini baba, ndoa zote namtenga na agano la kuzimu, namtenga na agano la majini baba, namtenga na agano la majini baba. We jini Subiani, we maruhani, we sharifu, we maruhani sharifu, anzura tariki shamsa, jini wa bahari, pepo, marine spirit, roho wa bahari, we roho wa bahari, we roho wa bahari, we roho wa bahari, malkia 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 wa bahari. Nafsi yake inaitwa kuzimu, nafsi yake inaitwa kuzimu. Na anafahamu majina yake, anafahamu majina yake, na anaitwa nani? Tatu nani? Tatu Pita. Sema Tatu Pita, tunakutoa kuzimu kwenye malango ya giza, kwenye malango ya giza unatoka kuzimu. Tatu Pita, njoo, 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 Kwenye lango la giza, kwenye lango la kuzimu, unatoka kuanzia sasa. Nafsi yako tunaivuta, inatoka kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Kwa nini unaitesa familia yake? Kwa nini unaitesa familia hii? Kwa nini unaitesa familia hii? Kwa nini unamtesa mama huyu? Kwa nini unamtesa wewe kijana, njoo usaidie hapa. Kwa nini unamtesa mama huyu? Kuna vitambaa vya wagonjwa, kwa nini ufunge? Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti. Haya wewe roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Mama huyu hamtamtesa. Hamtaharibu maisha yake. Hamtaharibu maisha yake. Ninamtenga na roho ya mauti. Ninamtenga na roho ya mauti. Haya, haya. Piga kelele. Rudi kuzimu. Out. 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 Nye vitambaa viko wapi? Hebu toka hapo. Rapapa. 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 Kila roho ya mauti, funga vitambaa, funga vitambaa. Funga vitambaa. Shaelekeza jinsi ya kufunga vitambaa. Sogea hapa, sogea. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Rapapapa. Kila roho inakuachia, sogea. Sogea kama hujaguswa. Tumikisha namtumikisha kama agent katika malango ya giza. Haya, kwanza sasa hiyo nafsi, hiyo roho iliyoshikilia roho yake inaitoa kuzimu kwenye lango la saba, bahari ya saba, bahari ya saba mlikoipeleka. Haya, bahari ya saba, bahari ya saba, anatoka, roho yake inatoka, roho yake inatoka. Neno lango la ndoto, lango la ndoto, lango la ndoto, ninakamata lango la ndoto, lango la ndoto, zile ndoto chafu za majini mahaba, na kila ndoa, kila ndoa ya kuzimu, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, naivunja kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa. Haya, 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 out in the mighty name of Jesus. Leta kidole hichi. Rapas. Ndoa zote za majini mahaba, ndoa zote namtenga na agano la kuzimu, namtenga na agano la majini mahaba, namtenga na agano la majini mahaba. We jini Subiani, we maruhani, we sharifu, we maruhani sharifu, Anzura Tariki Shamsa, jini wa bahari, pepo, marine spirit, roho wa bahari, we roho wa bahari, we roho wa bahari, we roho wa bahari, malkia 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 wa bahari. Nafsi yake inaitwa kuzimu, nafsi yake inaitwa kuzimu. Na anafahamu majina yake, anafahamu majina yake, na anaitwa nani? Tatu nani? Tatu Pita. Sema Tatu Pita, tunakutoa kuzimu kwenye malango ya giza, kwenye malango ya giza unatoka kuzimu. Tatu Pita, njoo, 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 toka kuzimu, toka kuzimu, kwenye lango la giza, kwenye lango la kuzimu unatoka kuanzia sasa. Nafsi yako tunaivuta, inatoka kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Mwenue, inuka, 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 msaidieni. Rabos, sogea hapa, sogea, leta hapo. Lisha vyakula vya kichawi, vyakula vya kuzimu, akatapike, avitapike vyote, viondoke kwenye tumbo hili. Napitisha moto kwenye tumbo, napitisha moto kwenye tumbo, napitisha moto kwenye tumbo, moto unapita kwenye tumbo. Haya, pandisha uchafu wote, pandisha, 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 pandisha uchafu, pandisha uchafu wote mliweka tumboni. Vyakula vyote vya kuzimu, vyakula vyote vya kuzimu mlimlisha kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto kuzimu, mlimlisha kwa njia ya ndoto. Vyakula vyote vya kichawi, vyakula vya giza na viteketeza kwa damu ya Yesu Kristo kuanzia sasa. Na hilo lango la ndoto nalifunga, hata ota ndoto za mauti, mara yuko kaburini, mara anakutana na watu waliokufa, mara anakutana na maiti, hata ota ndoto yuko baharini, mara anazini na watu. Lango la uzinzi katika ndoto nafunga, majini mahaba ninatenga na nafsi yake. Tatu, ametoka kuzimu kuanzia sasa, nimemweka huru na ufahamu wake na maisha yake na yafungua katika jina la Yesu Kristo, amen. Ya.
Basi utaweka mkono wako hivi hapo hivi, alafu ujifunike vizuri, sawa sawa, ujifunge hata kanga. Basi utamka maneno nitakayokutamkisha. Sema Bwana Yesu. Fumba macho, sema Bwana Yesu. Hebu mletee kitambaa,